So before I go to the message, I wanted just to recap here yenye ilisemwa, and I was in Hola also doing what I was called to do, and the Lord was there. So recognize the confusion. Are you in a confusion? Tambua what kind of a confusion are you in. And then ukitambua the kind of a confusion uko ndani, renew the mind so that you can come out of a confusion. Then after renewing the mind, you must arise. You cannot renew your mind and be in the same place. You will arise above the pressure that brought the confusion. Confusion mostly is being brought by pressure. I want to do this, I want to do this, I want to do this. And then you find you have 10 things to do, but you don't have time how you will do it. Then confusion comes in. Amen? So, if you rise above the pressure and then walk in purpose. This one, hii ndio ninaweka mkazo. Kwa nini nimesema hii? Ni kwa sababu hapo ndio ninaingilia. Walk in purpose. And then now I come to the teaching of today, that the mission of Christ, as we use our name, what Christ came to do. Amen. I said on the points, I'm still, because we said we are one team building one building. So anytime you bring, I will join in and nitakuwa nabeba mawe yangu. Sasa from the Sunday, I am coming in the walking in purpose and then a step in your destiny. I will take the two ambazo ziko hivyo. So what Christ came to do, it is the mission of Christ. What you do is your mission. And I came to ask this, and allow me to ask, can someone tell me, is there a difference between a gift and a calling? Is there a difference between a gift and a calling? If you say yes, give me the difference. And if you say no, give me why you are denying. Quickly, we are in a class. Today we have a lot. Leo tuko na neno, tuko na graduation, tuko na kukula, tuko na everything. Tuko na kusherehekea Father's Day yenye they don't take it seriously.
Happy Father's Day.
Wanachukua the Mother's Day wanaiweka huko juu, Halloween wanaweka hapo ndani, then wanamalizia na Father's Day. That's why I don't celebrate Father's Day. Unakuta hata Halloween imewekwa mbele ya Father's Day. Bwana asifiwe. Someone will celebrate me on the Father's Day, bado siku ile wataweka hapo mbele. Tutoke kwa Father's Day tukuje kwa Mother's Day, tumalizia na Halloween. Amen. Maana Father's Day haina mashabiki, haina hii, hata utafute kwa mtandao hakuna, wataileta in preaching. Bwana asifiwe sana. So today we have a lot that we need to capture in this place. Fares, Fares, Are you there?
Yes, sir. Yes, sir.
Are you there?
Right.
Sometimes you help me in writing na kuunganisha points as we go.
I'm here.
If you are there, you are there. So, the mission of Christ, as our name suggests. So, what did Christ come to do? I said I am coming in from the message of a Sunday, which is walk in purpose and step in your destiny.
Yeah.
Amen. So the message of last Sunday is being inaendelea, but inaendelea na kwamba, do we know the mission of Christ? Or do you think it's just a name? It is not a name. A name came because we are following up what Christ came to do, and he did not come to do on the trees. He came to do it in a human being. According to Genesis 1:26, he says, let's create man, and in our image and in our likeness will we bring them forth. And then he said, let them have power and dominion. And they cannot have power and dominion if they does not realize, discover the purpose life, because it is attached in power and dominion. You cannot have power and dominion in a vacuum. Bwana asifiwe. So Christ on the earth walking, going in the wilderness, doing all the things he did, walking and preaching, teaching. It was the mission that he came from heaven to do.
He said, "My meat is to do the will of whom who sent me, and the will is to preach and establish the kingdom of God in this earth." As men will rule and dominate, they must be in a kingdom that is recognized by heaven.
My God.
So as heaven is operating, so are we operating on this earth. I don't know if it is true with you.
Yes.
We are not doing a guesswork. There is a pattern. There is a template of us reigning.
Right.
The Bible says we reign together with Christ. How do we reign together with Christ? Not the day we shall die. No, we are reigning together with Christ because he is in heaven, being his throne, and we are on the earth as being ruling. So how do we reign by Christ? When you have dominion and you have power and authority on this earth. Many Christians are always ready to go and drink milk and honey in heaven. My brother, my sister, mtaenda kama ni kunywa maziwa na kukula asali na mkate, mnaenda tu. Bwana asifiwe. Na mimi ningeomba hivi, tutachange kuanzia leo. Na mimi ningejua ya kwamba graduates wenye tunataka tupatie certificate ndio watachelewa, tungeahirisha hii kitu. Bwana asifiwe. Why is it that you can come in the church late and you want to enter in the purpose of God? How can you become a disciple and yet you doesn't know the meaning of a disciple? Bwana asifiwe. Kwa wale ambao wamefika, Bwana awabariki sana. Kwa wale ambao hawajafika, itabidi tuwarudishe kwa class hata baada ya kuwapatia certificate. Hatutakataa kuwapatia, tutawapatia. But kama hujafika saa hii and you need me to give you a certificate, I don't reward mediocre.
It is true.
I don't. And I will not reward mediocre. Because hata mimi nishapewa certificate. And I made sure mimi ndio nilikuwa wa kwanza pale. That day I did not sleep.
Right.
Alarm una set but unaamuka kabla ya alarm.
Mpaka unauliza.
Mpaka unaona ni kama time haiko sawa, wewe time yako si mzuri. Unateremka chini, unaangalia kwa clock, unaona iko sawa na simu yako. Then sasa unauliza alarm ni kama haukuseti vizuri. Because the thing you are receiving is the thing many people hata kwa physical education they did not receive.
Hey.
And even hata kama walipokea na physical education, they came and received the same, because there is a physical life and there is a spiritual life, and a spiritual life will always override the physical.
Right.
Bwana asifiwe.
You're right.
Allow me to say, I will not be rewarding mediocre.
Yes.
Amen.
Amen.
Excellence.
Hallelujah.
Excellent.
Unaweza sema ati mimi sijafikia. My friend, you need, afadhali ungejua mahali Mungu amenitoa. You can see and sema huyu mchungaji hata haperform vizuri. My friend, afadhali ungejua mahali Mungu amenitoa.
Hallelujah.
I was smarter than Oka!
Unajua unaweza nijudge saa hivi tumekutana na wewe. But hapa mahali nimefika, I always bow down to the Lord where he has brought me from. Wewe unaweza nijudge saa hii. Useme hata huyu hawezi fanya. Laiti ungekuwa huko mwisho tuanze na wewe, ungejua huyu wacha tu ni Mungu. Bwana asifiwe. Unaweza judge kikombe kama imechakaa, lakini uliza mwenyewe, atakwambia the day I bought that kikombe, hey, ilikuwa on the top of the market.
Was the top.
It was the top. So sometimes you meet me today and sometimes I'm not bringing up the language, that chama yenye wanataka, please. To me, it is just a miracle.
It is.
It is the grace.
I'm telling you.
Amen. So the mission of Christ, what Christ came to do, ya kwamba ili mission, tuongee tu kwa Kiswahili, mission ya Kristo. Yaani Kristo alikuja kufanya nini? Na nimesema nimeingilia kwa mafundisho ilikuwa ya last Sunday yenye mhubiri alileta na mwenye media akaiweka waziwazi, tujue ya kwamba wakati wowote tunaingia katika mahali ya kuchanganyikiwa, hali ambayo ni ya kutatanisha, lazima ugundue hiyo hali ni gani, alafu ukigundua hali ni gani uanze kuweka upya mawazo yako. Alafu utakuja kumalizia na kuingia kwenye purpose yako, alafu pia uingie kwa destiny. Na nikaulize swali ya kwamba is there a difference between a gift and a calling? If there is, explain why. Kunayo?
What is a gift?
Divine ability.
Our graduates wetu ni kama hawajafundishwa, wamenyamaza.
What you have been called.
Mimi I thought watakakamuka kidogo, na wengi ni wamesoma. What is a gift? What is a gift?
A talent given free. A talent, a divine ability that it is the one ambayo inatuletea the calling.
It is the calling.
Someone to try. Thank you, Jen. What is talent nini? Gift ni nini? Na calling ni nini? Ama zote ni sawa tu, ni kizungu tu walichanganya.
Can I try?
You try. You don't need to try. Just say it.
I think a gift is.
In Christianity, we don't try. We say it.
I think a gift is what you have been called to do.
A gift is what you have been called, and then a calling.
Yes.
Ama umechanganya zote? Because nimesikia gift na nikasikia calling. Thank you, George. Another one. Here we don't give marks, because there is a way God reveals things to you. Gift and a calling.
Gift unapewa bure.
Eh?
Gift unapewa tu bure.
Uh-huh.
Like today we are alive. We thank God for the gift of life today.
Uh-huh. Uh-huh.
Maana ametupea bure.
Uh-huh.
Then a call ni you are called, alafu you answer the call. Juu kuna wale wanaweza itwa na wasiitikie wito. So you are called, then you answer back to the call.
Hallelujah. Someone is sick. Another one mwenye ako naye, na usiniambie kila mtu hapa ako na jibu ya hiyo. Kila mtu ako naye, ni ile tu naogopa kusema ya kwako. But hapa hatupeanange marks. Kuna gift na kuna calling. Because wakati tunajua you can hauwezi ingia kwa purpose na uingie kwa destiny, haujajua maana ya gift na calling, ama haujajua kama zinaenda pamoja. You do your research. I will come next Sunday to ask that. What Christ came to do, number one, was to reveal God to us. Was to reveal God to us. Until Jesus came, no one knew God, the image and the likeness. Right? John 14:9. The Gospel of John 14:9. Nani amepata? Leo Triza amechelewa. Gosh. 14:9 says, Jesus said unto him.
Have I been so long time?
So long time with you, and yet hast thou not known
Okay, let's go to verse 8. Yeah. Verse 8 says, Philip, you go to verse 7. Or verse 6, verse 7, please.
If you had known me,
Verse 6, so that tusijipate tumeenda mpaka chapter verse 1.
Jesus said,
Jesus said unto him, I am the way, the truth, and the life. No one cometh unto the Father but by me. Verse 7.
If you had known,
He said, if you had known me, you should have known my Father also. And from hence you know me, you know him, and have seen him. Verse 8. Philip said unto him, Lord, show us the Father. It is sufficient for us. Number 9.
Jesus said,
Jesus said unto him, Have I been so long time with you, and yet hast not known me? Philip, he that hath seen me has seen the Father. And give us the New King James, please. Give us the New King James. Ninaona watu wanajiuma ulimi hapa na hatuna daktari. The Bible says, and Jesus, give us New King James. Jesus said to him, have I been with you so long, and yet you have not known me, Philip? He who has seen me Has seen the Father. So how can you say, "Show us the Father"? So the mission of Christ being the Son and being coming to the world, because we knew God in the Old Testament and we knew He is Elohim, He is Ebenezer, He is Almighty, but no one had known and seen Him. It was just a reading from the Old Testament. And because Jesus was hidden and was concealed in the Old Testament, He comes and being revealed again, He comes to His disciples and anaanza kuongea vitu zenye disciples hawaelewi. Today, wengi wanauliza kama Philip. Philip ana represent a big congregation.
Right.
Yenye saa hii ukiuliza mtu Yesu, Mungu ni nani? Kwambia Mungu ni Mungu tu. Mungu ni Mungu tu. Wacha tu aitwe Mungu. Mungu wacha aitwe
Right.
Jesus comes and say, "I came from the Father.
Yeah.
Whoever has seen me has seen the Father." Told you in Genesis 1:26 that I'm going to create a people who will be like me, who will walk like me. Here I am to fulfill what was said in Genesis 1:26. If you see me, you have seen the Father. And Philip comes and asks, "Show us the Father." Jesus anashangaa, nimesema tu ukiniona umeona Baba. Philip anasema ukituonyesha Baba tutakuwa tumetosheleka. Anasema mimi na ndio Baba. Ukiniona umefanya nini? Hakuna mtu mwenye anakuja kwangu isipokuwa apitie kwa mlango. Hakika hakuna wokovu bila Kristo. Hakuna wokovu bila Yesu. Amen. So ile kazi ya kwanza ama mission yenye Kristo alikuja kufanya dunia hii ilikuwa ni kutujulisha sisi kwetu kwa Baba, ya kwamba tunapomuona tujue ya kwamba tayari tushamuona Baba. Kwa nini tunabatiza katika jina la Yesu? Ni the same as kusema tunabatiza katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tukikubatiza katika jina la Yesu, hatukubatizi kwa mtu mwenye haeleweki. Tunakubatiza katika Mungu ambaye alikuwa ni Mungu na ni Mwana na pia ni Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Yesu anashika vyote ambavyo tunavihitaji kutoka kwa Mungu. Tukitafuta Mungu mwenye tunamuona ni Yesu.
Right.
When you want to go to the throne na useme unataka kuona Mungu, tuliza ule utaona ni Yesu.
Yeah.
Hautauliza Yesu nionyeshe Mungu, atakwambia ukiniona umeona. So alikuja kutujulisha kwetu Mungu ni nani, na Mungu huyu kwa hakika anatupenda mpaka anawacha kiti chake cha enzi. Watu walikuwa wanasoma tu wanasema alitupenda na upendo wa milele. Hii ndio upendo wa milele ya kwamba anaweza wacha kiti cha enzi akuja azaliwe na Bikira Mariam, atembee, ateseke, akae na watu wake. Hiyo ndio upendo sasa, na hiyo upendo ndio wa milele, maana aliacha kenye alikuwa nacho. Unasikia Biblia inasema kuwa na nia hii ambayo ilikuwa ndani ya Yesu, ya kwamba yeye akiwa Mungu hakuona ni kitu ya kung'ang'ania. I don't want to go to Godhead.
Yeah.
So Jesus said, if you have seen me, you have seen the Father. Kwa hivyo mission ya Yesu, na nikwambie kitu moja, pia mission yetu hapa, maana tuko na hilo jina, ni kujulisha watu kwa Mungu, kwa Yesu.
Yeah.
Hallelujah.
Karibu kwa Yesu. Hiyo ndio mission yetu. Karibu kwa hiyo ndio kazi tumepewa. Amen. Ya pili ni kwamba to remove guilt, sin, shame and condemnation, penalty zile ambazo zilikuwa wakati Genesis Mungu ashaumba tayari Adam na Eve, anawapatia masharti ya kuishi katika ile ufalme. Ikaonekana ya kwamba hawawezi ishi kwa hiyo ufalme, maana wamefanya nini? Wameenda kinyume na amri na zile principles za ufalme. Ilibidi wafukuzwe kutoka pale, lakini kufukuzwa kutoka kwa Eden haikuwa ni wamefukuzwa kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Kufukuzwa Eden haikumaanisha wamefukuzwa kutoka kwa bado walibakia kwa Mungu, lakini wako sehemu yenye inafaa watengenezwe ndio warudishwe.
Kama gari ikiharibika, unaitoa parking, unaipeleka kwa garage. Haimaanishi umekataa gari na umetupa gari. Ikishatengenezwa unarudisha kwa garage yako. Umeenda tu kuitengeneza. So wakati wanatoka Eden, they were just going to be made again so that they can be brought back. And we are still in that making. And until we are complete, we are going to be returned back to Eden, because it will be there in the spiritual realm, a place where we can talk one to one with God. The Eden means there is a conversation one to one. Because katika utulivu wa siku Mungu angekuja kuongea na nani? Na Adam. That is where we are heading. That is where the Lord is preparing us. That you will not be doing a guesswork. You will come to a place you talk to God one by. He calls you your friend, you call him my friend. That is where we are. This making yenye unaona inakaa ngumu. Hii making yenye unaona hata sijui kama nitatoboa. The purpose ya hiyo making ni kwamba ufike mahali you can talk one to one with your father. He becomes your father, you become a son.
Hallelujah. Hallelujah.
Bwana asifiwe. So yeye alikuja kutoa guilt. Mission ya Kristo alikuja kutoa guilt ya dhambi. Alikuja kutoa shame yenye tulikuwa nayo. Imagine wewe umewekwa mahali pazuri, alafu unafanya makosa kidogo unaondolewa, unaanikwa. You know how Adam felt na Eve, ya kwamba sasa ni kujifunika matawi, wako uchi, ni kujifunika mpaka Mungu anakuja anawaonea huruma, anawatengenezea ngozi, anawafunika. Hiyo aibu ndio Kristo alikuja kutoa. Hii aibu ya kwamba ulikuwa Kenya pale, sasa umefukuzwa kama umbwa, hautakikani pale. Hii aibu ndio ilikuja. Unakuaje ya kwamba wewe ulikuanga watu wanakutambua, wewe ndio unaongea, wewe ndio unapeana shot, alafu maisha yanakupeleka mahali kwingine, watu wanaanza kukudharau. Hiyo aibu ndio Kristo alikuja kutoa.
Hallelujah.
Inakuaje kwenu watu walitambua kwenu ni watu ambao wameheshimika, na saa hii inakuwa kwamba hakuna mwenye anakuhitaji kukuona, inakuwa wewe ni chukizo kwa wengine. Hiyo ndio Kristo alikuja kutoa. Amen. So he came to remove guilt, shame and condemn. Ile unakuwa condemned ya kwamba you are not supposed to be here. This is not your place. Hata utakani kuja pale. Hapo ndio Yesu alikujia. Akasema msalabani nimeimaliza, nimeondoa aibu, nimeondoa guilt, nimemaliza vyote. Niko kwa kazi ya kutengeneza hawa tena niwarudishe mahali walikuwa, mahali tunaweza ongea one on one.
Amen.
I call them my son and he called me my father. The same with the prodigal son. Bwana asifiwe sana. Once a prodigal son alikuwa huku na mali ilikuwa. Imagine alibeba mali akaenda akaharibu tena akarudi akakuta bado mali iko. Bwana asifiwe sana. Si alipewa mali yake na si alitumia. Hii yenye alirudi kutumia ni ya nani? Ya baba yake. Maana baba ako na mali na ako na wafanyakazi wanakula na ingine inabaki.
Haishi.
Bwana asifiwe. So mission ya Kristo na mission yetu hapa, I is talking about the mission of Christ, and he said whatever I did you can do it more. That's why he gave us the name, that the mission of Christ, that we may move and allow people to get out of their shame. Give people space. Allow people to know that there is no condemnation. Don't condemn people. Don't make them to be ashamed. The mission of Christ was to remove guilt. Can we help people to get out of guilt?
My God.
Tunaweza saidia watoke katika guilt, watoke kwa dhambi, watoke kwa aibu, watoke kwa ile kuhukumiwa. Tunaweza wasaidia. Maana he said, I came so that whoever believes on me, and Christ will not preach on this earth unless we preach.
Hallelujah.
So we are furthering more the mission of Christ. That's why we have become the vessels that Christ uses for his own purpose.
Asante Yesu.
Wow.
How do you enter into your purpose? You must know what Christ came to do.
Came to do. Oh, God, thank you.
Bwana asifiwe. So he removed guilt, sin, shame and condemnation, penalty. And once for all, From the cross. Yaani akining'inia pale msalabani, wapendwa, alikuwa amemaliza yote. Sisi ni kutembea katika utakatifu wa Mungu kupitia Kristo ambaye alikufa msalabani. Yeye kukufa msalabani alikuwa anafanya kazi ambayo ingetuleta na sisi pia tumjue Mungu, na si kumjua Mungu tu, na sisi pia tuendeleze maneno na mambo ya kufanya wengine wajue Mungu. The reason why you are saved is not for yourself. You are working on behalf of the mission of Christ. That as you move, you are not doing your own mission. You are not fulfilling your own purpose. It may look as your purpose, but it's the purpose that God began in you. That's why I say the gift and the calling. A gift is what already when you were born, it was within you. It comes out easily. It is something that you don't need to struggle. But a calling will come as it is your destiny, your purpose, a place where you fulfill what Christ came to fulfill in you. Sijui kama nimeenda haraka.
Hallelujah.
So if we read Galatians 3:13. Galatians 3:13. What Christ came to do and why do we bear this name of MISSION OF CHRIST? And the mission is to grace ministering saints and serving servants. And they must know that they must step in there, they must renew their mind every day. They must step in their purpose every day. They must walk towards their destiny every day. Now, the Christ has redeemed us from the curse of the law, having become the curse for us. It is written, cursed is everyone. We were supposed to be cursed. In fact, we were cursed. But when Christ came, the mission was to do away with the curse. And what consumed and took away the curse was the cross.
Hallelujah. Was the cross.
Number 3, reconciling, restore the world to God. That's why I say to begin by you. He will take away the curse. How do you move away from the confusion and this confused generation? You must renew your mind every day. How do you come out of this confused generation whereby the young people are bringing energy drink and the old men are not bringing energy drink? How do you come out from this? Where did the energy of the youth go? And who filled the old men with the energy that they don't need energy drink? Look around. When you go to the buses ukitravel, hata wenye wanauza, ulize, hata mke wangu anauza, muulize wenye wananunua energy drink wengi ni umri gani, atakwambia ni vijana. Energy yao ilienda wapi? But according to the Bible, the Bible says the youth has the energy. They will triumph because of their energy. They have strength. But now the confusion of the generation, that the young ones are the one looking for energy and the old one has they wako na energy. What happened? You must walk in your purpose. You must walk in your destiny. So Genesis say that the Galatians says ya kwamba na Kristo alikuja. Someone weka kwa Kiswahili please. Niwekee kwa Kiswahili, muda yangu ndio hiyo, na leo kuna mambo mengi, kuna mpaka vitu ambavyo Mungu atusaidie. Na inasema na Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya sheria kwa kufanyika laana kwa ajili yetu. Kristo alifanyika laana kwa ajili yetu. Alikuja kufanyika laana kwa ajili yetu. Maana kilichokuwa kinatukula ni laana. Kila ambacho kilikuwa kinatusumbua ni laana. Kila ambacho kilikuwa kinatuletea confusion ni laana. Kila ambacho kilikuwa kinafanya hatuendelee ni laana. Na yeye akaamua akuje, na mishoni yake ya kukuja ilikuwa amalizane na laana ile aliyowaumba kwa mfano wake na kwa umbo lake, wawe wako free kutoka kwa laana. Na akaona the best thing anaweza fanya ni kutundikwa msalabani hadharani, ionekane ya kwamba yeye ameudhiwa zaidi, lakini in return alikuwa sisi ndiye alikuwa anatuinua. Si alikuja kutuinua, kutuondoa kwa laana. Kile kitu yote inaleta laana ni sheria, hata mila za ukoo. Kwa nini zinaleta laana? Unaambiwa usipofanya hii Utakuwa ni kwa nini? Ni kwa sababu wanaingia katika ile mtindo wa sheria ya kwamba lazima unyolewe. Mtoto baba yako akikufa unyolewe, usiponyolewa inaoneka kwamba wewe hauhusiki na baba, ikiwa kwamba ukienda hivi. So kuna sheria ambazo zina, baadhi ya sheria zingine zinaleta laana, na niseme karibu zote. Na Yesu alikuja akasema, mimi sikuumba mwanadamu ili akae chini ya sheria na akae chini ya laana. Bwana asifiwe. The best way for you to remove curses on your life is to accept Jesus Christ as your Savior. That is where it begins. Mkubali Yesu kuwa mwokozi wa maisha, maana laana ilitokea pale msalabani ndio iliondolewa. If you kikiri Kristo ni Bwana, umekubali msalaba. Take my yoke, take your cross and follow me. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. So reconcile, restore the world to him. You can also read John 3:16 that says, For so God loved the world that he gave his only begotten son. Please nine, that whoever believes on him. Why did God give his only begotten son? Because the mission of God was taken.